Mpendwa, wakati mwingine huwa tunapotelewa na nguvu, tunaishiwa na nguvu, huwa tunapoteza matumaini na mioyo yetu inafika mahali inachoka kwa sababu ya hali ambazo tunazipitia. Lakini lile neno ningekuambia wakati huu ni kwamba ni Mungu tu ambaye yuko na jibu la maisha yako. Na wakati umefika mwisho, hapo ndipo huwa ni mwanzo wa Mungu katika maisha yako. Na ninakuombea sana ya kwamba Mungu akukumbuke kama vile Mungu alivyomkumbuka Mordekai, kama vile Mungu alivyomkumbuka Mefibosheth. Bwana akukumbuke. Bwana akuondolee kuhangaika. Bwana akuondolee kusumbuka. Bwana akuondolee aibu. Ninafurahishwa sana na lile neno ambalo mke wa Zekaria analiongea katika kile kitabu cha Luka 1, nafikiri mstari wa 26. Mama huyo baada ya kuishi katika maisha ya utasa, ingawa mume wake alikuwa ni kuhani na alikuwa anajitoa sana katika kumtumikia Mungu, ingawa dhihaka zilikuwa ni nyingi, ingawa kudharauliwa kulikuwa ni kwingi, lakini ilifika siku Mungu akamkumbuka Elizabeth. Na lile neno ambalo Elizabeth alisema katika hicho kitabu cha Luka ni kwamba ya kwamba haya ndiyo aliyonitendea Bwana baada ya kuniangalia na kuniondolea aibu zangu mbele za watu. Mpendwa, kuna Mungu huwa anaangalia watu wake. Kuna Mungu huwa anaangalia wale watu walioachwa. Kuna Mungu huwa anaangalia wale watu ambao walisahaulika, sababu huwa tunasahaulika katika society. Huwa tunasahaulika katika macho ya wanadamu, lakini mbinguni kuna Mungu. Elizabeth alinena akasema ya kwamba na haya ndiyo aliyonitendea Bwana baada ya kuniangalia na kuniondolea aibu zangu mbele za watu. Siku ya leo sijui ni aibu gani ambayo unaipitia. Siku ya leo sijui ni kitu gani ambacho kinafanya moyo wako uvunjike. Siku ya leo sijui ni kitu gani ambacho kinafanya roho yako iiname. Sijui uko katika hali gani ambayo inakusababisha amani yako imepotea. Na baada ya amani kupotea, badala ya furaha, sasa umekuwa ni mtu wa machozi na kulia kila siku. Bwana anasema kwamba Mungu anakuja kukusaidia. Mungu anakuja, usikate tamaa na usivunjike moyo. Ni kwa sababu Mungu, neno katika kitabu cha Isaya linasema kwamba sitakuacha na sitakupungukia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Ya kwamba Mungu hatokuacha katika hali hiyo, hatokuacha katika hali hiyo. Bwana anaahidi ya kwamba hatokuacha, atakaa pamoja na wewe ili akusaidie. Chochote ambacho unaweza kuwa unakipitia wakati huu, ndiyo hali inaweza kuwa ni ngumu, lakini kuna Mungu ambaye yuko mbinguni na anashughulika. Na ninajua inafika siku ya kwamba ukaseme kama Elizabeth ya kwamba haya ndiyo aliyonitendea Bwana, na hayo ndiyo maombi yangu siku ya leo, ya kwamba haya ndiyo aliyonitendea Bwana. Ukafungue kinywa chako kama Elizabeth. Maombi yangu ni kwamba Mungu akaweke wimbo mpya katika kinywa chako, ili maadui wako wakaibike, ili waliokuchekelea wakaibike, ili waliokudharau wakajua kwamba Mungu uliyemsubiri, Mungu uliyemwabudu, Mungu uliyemngojea alikuwa ni mwaminifu. Ni kwa sababu hata katika dhihaka ulimngojea Mungu, hata katika kudharauliwa ulimngojea Mungu, hata katika hali ngumu ulimngojea Mungu, na haukuacha hata siku moja kumngojea Mungu ingawa changamoto zilikuwa ni nyingi. Ninakuombea kwa jina la Yesu, akaliweke wimbo mpya, akaliweke neno mpya katika kinywa chako, ukamsifu Mungu, ukamwabudu Mungu, useme kama Elizabeth mama yake Yohana ya kwamba haya ndiyo aliyonitendea Bwana baada ya kuniangalia na kuniondolea aibu zangu mbele za watu. Wakati mwingine aibu inaweza kuwa ni nyingi.
Kwa sababu kila mahali ukipita ni madeni, watu wanakuonyeshea kidole. Ukienda huku watu wanakuangalia vibaya kwa sababu ya zile hali ambazo uko nazo, lakini hali hizo si za kudumu. Ni kwa sababu Mungu anakuja ili akuokoe, na ninajua kwamba Mungu ni mwaminifu na ataliweka neno lake katika ulimi wako, ataweka wimbo mpya katika kinywa chako, wimbo wa kumsifu nao. Bwana asifiwe sana. Wimbo ambao utauimba maadui wako washangae, washindwe ni kitu gani kilifanyika. Wakikuuliza hata wewe waambie, hata mimi sijui, lakini Bwana alitenda. Kuchelewa kwa Bwana si eti hatafanya, hapana. Mwimbaji wa wimbo aliimba akasema kwamba hata kama amechelewa, ninajua atatenda. Hata kama Mungu amechelewa, ninajua atatenda. Na Mungu hajachelewa, ni sisi huwa tunaona kama amechelewa. Ile kitu iko ni kwamba ni wakati haujafika. At the right time. Isaiah 40:60. At the right time, I, the Lord, will make it happen. Kwa wakati ufao, mimi Bwana nitayafanya hayo. Kwa hivyo usiona Mungu amechelewa, ni wakati haujafika. Mungu hajachelewa, kwa sababu neno linatuambia kwamba huwa hachelewi na huwa hagairi na huwa haji haraka, anakuja kwa wakati ufaao. Mpendwa, aibu inaweza kuwa ni mingi katika maisha yako, lakini haitokaa milele. Kuna Mungu huwa anakuja na kuwaondolea watu aibu wanaomsubiri na wanaompenda. Nimesikia tu moyoni mwangu nikutie moyo katika neno hili na nikupee himizo ukaendelee kumsubiri Mungu. Ndiyo, kumngojea Bwana ni kazi. Kumsubiri Mungu ni kazi, kwa sababu kuna majaribu katika hali hiyo ya kumngojea Bwana, lakini ashindaye atavikwa taji ya ushindi. Ashindaye, amngojaye Bwana mpaka dakika ya mwisho, atavikwa taji ya ushindi. Na atakayemngojea hata dakika ya mwisho ni wewe ninayeongea na wewe. Ninajua ukiliona neno hili, moyo wako sasa hautovunjika tena. Moyo wako sasa hautoinama tena. Moyo wako sasa utapata nguvu mpya. Wanaomngojea Bwana, neno linasema kwamba Mungu huwa anawapatia nguvu mpya, nguvu mpya, wanaruka kama tai. Kwa sababu hiyo Mungu atakupatia nguvu mpya ili ukasimame sawa sawa na kumngojea Bwana. Adui akikunenea unamwambia niko na focus, na ninajua kwamba wakati utakapofika Bwana atatenda. Wakati utakapofika ninajua kwamba Mungu ataniondolea aibu hii. Elizabeth mama yake na Yohana alikaa miaka mingi bila mtoto. Mwangalie Ana, mwangalie Sara wa Ibrahimu. Watu hawa ni watu ambao tukiwaangalia tunatiwa moyo katika maisha yao na katika vipindi vyao. Waliishi katika vipindi vigumu, lakini katika hali kumngojea Mungu alikuja na kutimiza ahadi yake juu ya maisha yao. Sijui nini kitu gani ambacho unamsubiri Mungu akakutendee. Sijui ni muujiza gani ambao unaungojea Mungu akakutendee katika maisha yako. Lakini niko hapa nikwambie, unayemngojea ni mwaminifu. Unayemsubiri si mwanadamu aongee uongo, akisema atatenda. Ukiona amechelewa, hajachelewa, ni wakati ambao haujafika. Ingawa utaona amechelewa, lakini atatenda kwa jina la Yesu. Bwana akubariki.